Sema amen. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni ukombozi wa nyayo za miguu yako ili uweze kumiliki. Aha, Isaya 60 na ule mstari wa 14. Isaya 60 mstari wa 14 anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Kwa sababu gani? Nyayo zako zimetiwa mamlaka. Watakuja kukuinamia hata nyayo zako. Kwa sababu gani? Umekomboa nyayo, umezitia mamlaka. Anasema na wana wa watu wale waliokutesa, wamekutesa kwa magonjwa, wamekutupia magonjwa ili uteseke, wamekutupia roho ya hasara ili uteseke, wamekutupia uchuma ulete uteseke. Ukigundua hii siri, ukaanza maombi, ukaanza ukombozi, zikirejeshwa mamlaka ya nyayo zako, wanakuja kukuinamia hata chini ya nyayo zako. Walikutesa, watakuja kukuomba msamaha na msaada. Watakuja kukuomba msaada wa fedha, msaada wa maombi. Amen. Msaada wa maombi. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo utaanza kumiliki fedha, utakuwa tajiri, utakuwa una heshima zako, utakuwa yani, si walikudharau, ukianza kurejesha walikuita wa mwisho, walikuita usiyefaa, usiye kitu, hamna kitu yule maskini, hamna kitu yule, na wanakufunga ili usimpokee Yesu, ili usiwe na maarifa ya Yesu, usimtumie vizuri Yesu, uendelee kumchukulia Yesu kawaida. Hawataki ufunguliwe akili ili wasije ukachomoka kama mshale kwenye maendeleo ukaharibu vitu vyao. Hebu angalia Isaya 37, no, Ezekieli 1:7. Ezekieli 1:7. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 7. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 7, tufike wote. Anasema, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, iliyonyoka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Kwa hiyo nimekwambia kila Mungu alichokuumbia kwenye mwili wako kina uwezo wa kuleta baraka au laana. Kinaweza kikaingiza mafanikio au umaskini. Kinaweza kikaingiza magonjwa au uponyaji. Kila kitu ambacho Mungu amekuumbia kwenye mwili wako ulicho nacho kinaweza kikatumika na adui pia kuingiza mauti. Ukitumia viungo vyako kiukahaba vinakuchafulia, ndio unapata magonjwa na yasiyotibika. Ukikitumia vizuri kinakuingizia baraka. Ukivikabidhi kwa Yesu, vifisheni viungo vyenu, au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa mwili wako kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu anaweza akapitia sehemu yoyote ya mwili wako kufanya miujiza, kufanya baraka. Rako sheke pasitiriamaka riko papaseketa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingia kwenye hekalu lako ambao ni jumba hili ulilonalo jumba. Amen. Leo anasema anajiamlia au anafuata maelekezo yako. Roho Mtakatifu, leo tumia miguu yangu, anatumia. Roho Mtakatifu, leo tumia mikono yangu, anatumia. Ukinyosha mikono hivi watu wanabarikiwa. Kwa sababu gani? Umemwambia Roho Mtakatifu, umenegotiate kule, tumia mikono yangu leo, tumia kinywa changu. Ukikemea leo, tumia ulimi wangu leo, tumia nyayo zangu, nitumie kama upendavyo. Amen. Kwa hiyo wewe unayenifuatilia, Si mtu wa kawaida. Ukimpokea Yesu ukajazwa Roho Mtakatifu ukawa na mamlaka yako, si mtu wa kawaida. Haijalishi wamejikusanya, haijalishi wameloga sana, ukigundua siri hizi, si mtu wa kawaida. Hebu angalia Ezekieli 43 mstari wa 7. Ezekieli 43 mstari wa 7. Ezekieli 43 mstari wa 7. Anatuambia kwamba akaniambia, mwanadamu, hapa ni mahali pa kiti changu cha enzi na mahali pa nyayo za miguu yangu itakapokaa kati ya wana wa Israeli milele, na nyumba ya Israeli hawatalinajisi jina langu takatifu tena, wao wala wafalme wao, kwa mambo yao ya kikahaba na kwa mizoga ya wafalme wao katika mahali pao pa juu. Kwa hiyo nyayo ina sehemu katika baraka zako, nyayo ina sehemu. Kwa hiyo wachawi wana tekniki, wanaweza akasema huyu tunaona na kibali, tufanyeje? Tuzikamate nyayo zake, tuzifunge nyayo zake. Kwa hiyo huko utakuwa unakubalika, una ya jamaa, uko vizuri mwanangu, uko vizuri, vipi, mwanangu uko vizuri, uko vizuri, lakini haumiliki chochote. Kwa sababu gani? Wamekuotea nyayo. Kumbuka somo la jana Jumapili, wamekufunga nyayo, unakubalika lakini haumiliki chochote. Wamekufunga nyayo. Wana macho ya kiroho ya kuona wachawi, wana macho ya kipepo ya kuona. Au tumfunge mikono asibarikiwe, kazi ya mikono yake isibarikiwe. Unakubalika lakini mikono wamekufunga. Amen, haleluya. Zitakapo kanyaga za nyayo za miguu yako nimekupa hapo kumiliki. Wanalijua hilo, wanajua maandiko. Shetani anajua maandiko, kwa anajua na tekniki za kiroho za kukuadabisha. Akapewa uwezo wa kushindana na watakatifu ili awashinde. Ndio tekniki hizo anazozitumia kukushinda. Haleluya, amen. Kwa hiyo umezijua tekniki, unampiga kisawasawa, anaachia mali zako, anaachia watoto wako, anaachia biashara yako, anaachia na imani yako. Amekukamata imani anakuzingira hadi kwenye imani, anajua huyu akiamini huyu ataniburuza kisawasawa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Danieli 2:33 mkato 41 na 42. Danieli sura ya pili. Yes, Danieli sura ya pili. Rasha kapasatarababuka. Danieli sura ya pili 33 mkato 41 na 42. Aha, 33 Danieli sura ya kwanza 33 anasema miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nyayo zake ni chuma. Umeelewa? Amen. Twende 41 42 anasema na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Amen. Na nusu yake umevunjika. Kwa nyayo zinatumika na Mungu na pia zinatumika na shetani. Kwa hiyo zinatumika kwenye ulimwengu wa roho nyayo. Ndio maana mchawi akikuotea anachota nyayo.
Kwenye miguu yako ili akuharibie. Na Mungu anazitumia nyayo ili kukufanikisha. Sasa ili Mungu akufanikishe, hawezi kuingilia kati mpaka umruhusu. Amen. Mpaka ufanyeje? Mpaka umruhusu. Sema, e Yesu, kwa damu yako nazikomboa nyayo, nazikomboa nyayo za kunifanikisha, za kumiliki nyayo zangu, kama zimekamatwa na mchawi wa ukoo, ikiwa zimekamatwa na mchawi wa familia, kokote walikozizika, kokote walikochota mchanga wa nyayo zangu wa kwenda kunifunga, ninaingiza damu ya mwana kondoo, naingiza damu ya Yesu, naingiza damu ya Yesu, ninakomboa nyayo zangu, ninakomboa nyayo, ninakomboa nyayo kwa damu ya Yesu Kristo, nyayo zangu za biashara, nyayo zangu za uchumi, nyayo zangu za kumiliki shamba, nyayo zangu za kumiliki biashara, nyayo zangu za kumiliki magari, nyayo zangu za kumiliki fedha, nyayo zangu nazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapokanyaga pawe na utiisho, pawe na utiisho kwenye biashara yangu. Natandaza makao ya moto, natandaza moto. Mchawi akikanyaga kwa nyayo zake ili kuloga, nasema ateketee, nasema ateketee kwa moto ulao, nyayo zake ziteketee. Atakaye kanyaga biashara yangu kwa ushirikina, atakaye kanyaga nyumba yangu kwa ushirikina, nyayo zako ziteketee. Atakaye kwenda kuzunguka zunguka nyumba yangu ili kutega dawa za uchawi, nasema nyayo zake ziteketee, majini yake yateketee, mapepo yake yateketee kwa jina la Yesu Kristo. Namteketeza mchawi aliyekuja kusambaza dawa kwenye duka langu, namteketeza kwa damu ya kondoo. Naamuru nyayo zake ziteketee, nyayo zake ziungue, nasema aungue kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Atakaye kuja kutega ilizi kwenye biashara yangu, nasema ateketee kwa moto wa Bwana, nasema ateketee kwa damu ya mwana kondoo, nasema ateketee kwa jina la Yesu Kristo, nasema ateketee. Roshaka parababa rika marabarabasata liko shambakapo zendeka parabauyanda liko salira bababa shando koburubasata liko saka marababa. Nakomboa nyayo zangu, nakomboa nyota yangu, nakomboa nafsi yangu, nyayo ya kumiliki, nyayo za kumiliki ninakomboa kwa damu Yesu, nakomboa kwa damu Yesu. Nitakapokanyaga niweze kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nitakapokanyaga nimiliki viwanja, nimiliki nyumba, nimiliki magari, nimiliki biashara, nimiliki uzima kwa damu ya mwana kondoo. Yesu ulikuja tuna uzima, kisha tunao tele. Nimekanyaga hapa Kimara Temboni, nimekanyaga Kimara Temboni, umenipa Bwana kumiliki. Nimekanyaga Chalinze, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Arusha, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Karatu, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Mwanza, umenipa kumiliki. Nimekanyaga kwenye huu mtaa, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Sabasaba, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Temeke, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Muleba, nimekanyaga Mbeya, nimekanyaga Dodoma, nimekanyaga Zanzibar, nimekanyaga Nairobi, umenipa kumiliki. Nimekanyaga Ujerumani. Yeni taja eneo ulipo, umepewa kumiliki kwa sababu nyayo zako zinatiwa nguvu. Mwambie Yesu atie nguvu kwenye nyayo zako. Rabo saka papa. Komboa, komboa nafsi, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa nyayo zako, komboa nyayo zako za kumiliki, komboa nyayo, komboa nyayo upate kumiliki. Wachawi wanajua hii siri, wamekufunga nyayo leo. Komboa, komboa rosha kabarababa. Wametengeneza mafundo pale ulipokanyaga, wamechota mchanga wakwenda kukufunga ili usifanikiwe. Haribu hizo fundo, haribu hilo fundo la uchawi, haribu kwa damu ya Yesu Kristo, haribu fundo la uchawi, haribu hilo fundo kwa damu ya Yesu Kristo, haribu mafundo, haribu mafundo. Wengine wamekufunga ili usijitambue, uendelee kuwa mtumwa chini yao. Haribu hiyo mafundo kwa damu ya Yesu Kristo, haribu mafundo riko shaka barabasata. Wale ndugu wachawi wa ukoo waliokuotea nyayo zako, waliokufunga kwa mganga, haribu kifungo hicho, haribu kifungo hicho kwa damu ya Yesu Kristo. Teketeza, teketeza, teketeza ilizi zao, teketeza uchawi wao, pindua meza zao, pindua vitu vyao vya enzi, pindua kwa damu ya mwana kondoo. Komboa nyayo za watoto wako, komboa kwa damu ya Yesu Kristo. Rako shaka. Kuomba kwake kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Kwa hiyo ukwepi kuomba, watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo ukwepi kuomba, anasema ombeni nanyi mtapewa, mniombe nitawapa watu wafanikisha. Kwa hiyo ukwepi kuomba, unataka ukombolewe, ukwepi kuomba. Ukiwa mvivu wa kuomba huoni matokeo. Haleluya!